Je, unatakiwa kuwa maarufu ndipo uwe na pesa au unatakiwa kuwa na pesa kwanza ndipo uwe maarufu? Hili ni swali ambalo unaweza ukajiuliza kwa ajili ya kuweza kufahamu, kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba watu maarufu sana ndio wenye pesa nyingi, na wengine wanaamini kwamba wenye pesa wanatakiwa kuwa maarufu. Lakini ukweli uko wapi? Ni ukweli gani ambao tunapaswa kuishi? Nini tunatakiwa kukifahamu kuhusu siri zilizojificha nyuma ya umaarufu? Na je, pesa ina mchango gani katika kuleta umaarufu kwa mtu? Na je, umaarufu una mchango gani katika kuleta pesa kwa mtu? Karibu sana. Leo tutaenda kuangalia ni nini ambacho unaweza kukifanya katika kuelewa zaidi juu ya eneo la umaarufu na fedha na uhusiano uliopo kati ya hivi vitu viwili. Naamini ukijua itakuwezesha kujua kwamba ufanye nini ili uweze kufikia huko unakohitaji kwenda katika ndoto zako, aidha uwe maarufu zaidi au uanze kutafuta pesa, umaarufu ujete wenyewe. Unajuaje hayo? Leo nitaenda kukufundisha hayo yote. Karibu sana. Okay, karibu tena. Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha na mwandishi wa vitabu. Na kitabu mojawapo ambacho nimekiandika kinaitwa Nguvu ya Pesa, kinakufundisha namna ya kutumia pesa vizuri ili kufanya mambo makubwa ya kukupa maendeleo. Lakini pia kinakuhamasisha kwa kuambia kauli mbiu ya tafuta pesa uheshimike. Ehe. Lakini pia kuna kitabu kingine kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha ambacho kinafundisha namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo. Maana ukishasoma kitabu hicho unabandika, unabandua, ni mwendo wa kufanya vitendo kisha unaona matokeo. Je, leo tunazungumzia nini? Tumesema tunazungumzia kuhusu umaarufu na pesa, uhusiano uliopo. Nini ambacho unapaswa kujua na kuelewa zaidi kuhusiana na mambo haya? Karibu sana. Sasa tuanze eneo la kwanza. Je, mchango wa umaarufu katika kumpa mtu pesa ni upi? Mchango namba moja ni kwamba ukiwa maarufu pesa zitakuja kupitia exposure. Siku hizi ukishafahamika zaidi, watu wanakutumia kwa ajili ya kujitangaza au kutangaza bidhaa zao, kutangaza makampuni yao na kutangaza huduma mbalimbali. Kwa mfano, kwenye pambano lililowahi kufanyika siku za nyuma kidogo kati ya Shabani Kaoneke na Karim Mandonga ambaye currently ni msanii ambaye anacheza ngumi za kulipwa Tanzania na Afrika Mashariki. Sasa huyu jamaa wakati anapigwa kipindi kile alipokuwa anapigana na Shabani Kaoneke, alipigwa, lakini yeye ndiye aliyevuma zaidi. Watu wakawa wanashangaa, hivi inakuwaje mtu umeshapigwa lakini bado unavuma? Na bahati mbaya zaidi kipindi kile aliyekuwa mshindi hakupata exposure, hakuwa maarufu. Sasa ikawa ni story ambayo imetrendi mtandaoni kote. Yaani Karim Mandonga amepigwa lakini ndiye anayevuma. Aliyepigwa alipaswa asisikike, ila aliyeshinda ndiye asikike. Lakini bahati mbaya ikawa tofauti. Karim Mandonga akawa amejulikana sana, akapewa exposure za kutosha, akapewa kuwa ambassador wa makampuni mbalimbali makubwa makubwa, akasaini mikataba mikubwa mikubwa, akatengeneza pesa za kutosha sana. Maana yake umaarufu ule kupitia majigambo na zile tambo alizokuwa anazitoa kuhusiana na uwezo wake wa kupigana. Anasema nikikupiga kama nimepiga, hata nisipopigwa bado, yani vyote vyote tu. Ukimpiga kama amekupiga, akikupiga amekupiga. So unaweza ukaona namna gani ambavyo umaarufu wake umemsaidia kuweza kutengeneza pesa. Lakini kuna kijana mdogo sana wa kike, Nice Mush, anajiita Nice Mush currently. Amekuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii. Anapewa exposure mbalimbali za kutangaza matangazo mbalimbali kwenye biashara za watu na makampuni mbalimbali. So unaweza ukaona kwamba kumbe umaarufu wake umemsaidia kuweza kutengeneza pesa. Huo ni mchango mmoja wapo. Lakini mtu mwingine, kuna yule maarufu wanamuita mhasibu wa daladala, ambaye alikuwa anafanya ruti zake za kwenda Mbagala kwenye daladala. Si hivi anaonekana ukifuatilia ameweza kuchukuliwa na kampuni kubwa ya media ya EFM ambaye sasa hivi anafanya kazi nao. Unaweza ukaona kumbe. Lakini pia ukizingatia Mr. Jackson ambaye alishiriki katika kipindi cha uokoaji wa ajali ile waliokuwa wamepata ajali ya ile kampuni ya Precious Air kule Bukoba, akaweza kupata exposure, akajulikana zaidi, ule umaarufu kapelekea akapata nafasi ya kuchaguliwa kwa miongoni mwa watu ambao walienda kuweza kujifunza mambo yanayohusiana na uokoaji katika ajali Za majini. Maana yake ule ni umaarufu aliotengeneza akaweza kuweza kutengeneza platform katika namna ambayo ilikuwa haiko katika mpango, ila kutokana tu na nature ya maisha ilivyotokea na nini, akaweza kupata exposure, akawa ametengeneza nafasi ya kupata pesa. So hiyo ni namna ambavyo umaarufu unaweza ukamtengenezea mtu pesa. Lakini kwa upande wa pili, je, pesa kama pesa ikiwepo ni lazima ikufanye uwe maarufu? Sio lazima, kwa sababu nyakati hizi kuna wengine wanafanya biashara ambazo hazihitaji sana umaarufu. Unafanya biashara yako, una duka lako huko, yani unaweza ukawa na pesa nyingi bado usiwe maarufu, kwa sababu umaarufu ni swala tu, sometimes inakuwa ni kama ni namna tu mtu anavyojiweka, anavyotamani kuwa. Lakini kwa sasa, kwa kipindi na kwa nyakati tulizonazo, watu wanaofanya vitu vinavyohusiana na mambo ya sanaa, ukishatengeneza umaarufu ukaanza kujulikana, watu wakawa na attention kwako, wakawa na kufuatilia, ni dili kubwa sana. Lakini swali je, tufeki maisha ili tuwe maarufu? Hapana, tusifeki maisha, kwa sababu umaarufu ukitangulia kabla ya fedha una maumivu makali sana kuliko hata ile raha yenyewe. Narudia, umaarufu ukitangulia kabla ya fedha unasababisha maumivu makali sana kuliko raha yenyewe ya umaarufu. Watu maarufu wengi hawana raha kwa sababu huwa attention ni kubwa, lakini pia wanapata majaribu mengi kutokana na maneno ya watu, lakini pia bado kuendelea kujenga au kusimamia umaarufu inahitaji pesa kubwa, inahitaji uwekezaji, inahitaji mtu uwe na pesa ya kuweza kuwekeza kwenye media, kuwekeza kwenye uwe na kameramani wako sijui, uwe na yani production tu peke yake ya vitu vitakavyokufanya uwe maarufu, kwa sababu currently kitu ambacho kinasaidia katika kumpeleka mtu kuwa maarufu ni kitu kinaitwa social media. So ili uweze kuishi maisha ambayo yatakusaidia wewe kutimiza ndoto zako, sio lazima ufeki, usifeki maisha. Kikubwa zingatia, kaa kwenye mchakato, fanya kitu ambacho unakipenda, fanya kitu ambacho unaamini kitakufikisha, fanya kitu ambacho ndani yako unaona kabisa ni kitu sahihi. Endelea kufanya, endelea kufanya, umaarufu utajitokeza tu automatic, kwa sababu umaarufu unaokuja taratibu baada ya kupita kwenye mchakato ni bora kuliko umaarufu wa kuibukia tu pap ghafla binivu. Unaweza ukafika juu lakini ukashindwa kumaintain, ukaanguka, anguko lako likawa kubwa na watu wakakusahau kabisa. Ili uwe na nidhamu ya fedha, jitahidi kutembea kwenye njia na mchakato uzingatie, kwa sababu mafanikio ni mchakato kama wanavyosema road to success. Mimi naitwa Festo Amos, niambie kwenye comment. Je, unaamini nini? Kwamba je, unatakiwa uwe na pesa kwanza ndipo umaarufu ufuate, au unatakiwa uwe na umaarufu ndipo fedha zifuate? Lakini pia niambie kwenye comment nini umejifunza, nini umekifurahia. Lakini kama umeupenda ujumbe huu, mpelekee na rafiki yako na jirani yako na mwingine na mwingine. Lakini usahau pia kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutazama katika chaneli yetu. Mimi nakutakia mafanikio mema, naamini unaweza kufanya mambo makubwa. Tukutane wakati mwingine. Thank you very much.